The reason why Kikuyu wanasonga, kila kitu kama ni building ziko, barabara zipo, stima zipo, maji zipo. So sisi tuko wapi? Ingia serikali, haribu serikali, toa mwingine. Hiyo ndio kazi Mjaluo anaweza fanya. Ingia Kobina, ngoa kila kitu, enda na kila kitu, enda na kamera, iba taa, panga, weka hiyo mambo ya Obinna, weka upside down, weka hiyo Obinna, weka anzia chini, anzia show juu, Obinna chini, TV weke katikati. Hiyo ndio tunajua. But ikikuja kwa pesa, Obinna mimi nasema kwamba Wakikuyu ni wazungu wa Kenya. Alafu inafuatwa na Mkisii. Watu ambao wamejipanga. Nafikiri kuna some place ambao ukienda US Wakisii wamedominate. Na hizo zingine inaitwa Minnesota. Ama inaitwaje?
Iko.
Yeah. Kwa nini sisi? Mimi ukinipeleka huko na kaenda na ujuaji wangu ya mjukuu ya Mjaluo, siwezi leta Obinna. Obinna atanishinda. Kwa nishinda Amerika ni shamba yangu ama ni shamba ya wazungu? Kwa nini sisipeleke Wajaluo wenzangu? We need to change. We need to focus. Kama watu. My friend, mimi na recognize Kikuyu, Mkisii, then akuja Korea. Sasa angalia Korea. Duale mtu mmoja amechange maisha ya jamii ya Wasomalia. Duale mtu mmoja amechange maisha ya Wasomalia. Angalia enda NIS Noordin Haji. Ni Mjaluo. Nijibu, ni Mjaluo. DCI Amin Mohamed ni Mjaluo. Duale juzi hapa alikuwa waziri wa defense, alikuwa Mjaluo. Sasa ni waziri wa mazingira. Then bwana, lazima tu focus. Ende sili, angalia vile inakaa. Tupunguze kisungu, tufanye kazi. Mtu anaishi 200,000 nyumba ya mtu ya Mkikuyu. Si aende ajenge kwake Kisumu, mtu amlipe rent. Utapata baje benki gani itakuja kuwekeza kule kwetu? Kama tuna building kubwa kubwa nzuri. Watawekeza wapi? Kwa kibanda? Ama watawekeza wapi?
Wacha niongee nitoke. Hey, haki mimi napendanga Wakikuyu. We, nikionanga tu Mkikuyu hivi nasikianga tu roho imetulia. Ai, yani Mkikuyu hata sura yako nayo, sura peke yake ukiangalia tu sura ya Mkikuyu unakuwa na hope. Hata ukifanya na hii kazi unakuwa tu una furaha, yani umefurahia tu. Mimi hata kwa sites mingi nikionanga supervisor ni Mjaluo, nasemanga sitaki kazi. Hata nikienda kwa kampuni nipate ati Mjaluo ndio manager, hata kama kuna vacancy ya idle sitting, yani unaenda tu kukaa, nasemanga sitaki. Lakini nikisikianga tu ni Kamau ndio manager hapo ama Njoroge ndio supervisor, nakwanga roho nakwanga tu imetulia tu. Hey, Wakikuyu haki mimi nawapendanga. Ai, nawapenda sana Wakikuyu. Then kuna Mjaluo mwingine alikuwa rafiki yangu anaitwa Tom Otieno. Alikuwa ameshikana na Wakikuyu hivi. Sasa ako Australia. Mwingine alikuwa anaitwa Jojo Mondi. Sasa ako Dubai. Kwa sababu alikuwa ameshikana na Wakikuyu. Then kuna dem nilisoma naye alikuwa anaitwa Mole Adhiambo. We, alijanjaruka akashikana na Wakikuyu. Sasa ako Netherlands. Mimi nimeanza kupanga nguo zangu kwa bag kwa sababu unaweza enda Canada. Ai, haki Wakikuyu mbarikiwe, mimi nawapenda haki. Nawapenda tu hivyo. Wacha niseme initoke haki.
Yaani Gachagua ameangalia akaona wasichana wa Kikuyu hamuolewi, akaamua kuwatafutia soko. Lakini Gachagua si anawafavor sana, anawapenda sana. Hamtaona baba mwingine kama huyu. Lakini pia kama kupika ni hii, cheki chakula kama hii. Kama unapikia mzee chakula kama hii, utapata soko wapi?
Wakikuyu nasema na nitarudia, Wakikuyu ni wajanja na ni smart. Yes. Kwa akili. Ni watu wa kufikiria haraka haraka. Kaa chini kwa nyumba yako, piga hesabu. Kikuyu anauza dawa ya mende. After mwezi mbili hakuna problem. Bado unakuja kusema bwana, kuna.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, mimi sikuwa nakupenda mara ya kwanza, lakini sasa hii nishakuzoea na nishakupenda. Sasa hii kukuchukia itakuwa ni vigumu kwangu sana. Na mimi najua Kenya kabila zote wako sawa na uongozi ya Ruto. Kabila moja tu ndio haiko sawa. Mlima. Hii kabila ambayo inavaa koti kubwa kubwa hii. Hii kabila ndio itaki uongozi ya Ruto. Na mimi nataka kuambia hii kabila. Nataka kuuliza hii kabila swali moja. Sisi kama Wajaluo tuliwafanyianga nini? Kwani tumekunia kwa nguo?
Ati kila serikali tukiingia nyinyi mnatoka. Ya Kibaki tuliingia mkatoka. Tukaingia kwa Uhuru Kenyatta hadi mkakataa kupigia Uhuru Kenyatta kijana wenu kura. Ati juu ameungana na Wajaluo. Saa hii tena William Samoei Ruto nyinyi ndio mlipigia kura. Mimi sikuwa nataka Ruto. Hii ni kitu yenye Mungu ndiye ameniletea. Kwa sababu mimi sikuwa nataka Ruto. Nyinyi ndio mliamuka mkasema komera komera, tuakora tene, mkaenda mkapigia Ruto kura.
Todhie. Kumbe bila bre.
Mkasema ati Ruto ni Yesu. Sasa Yesu alishapita.
Gachagua ni Moses.
Sasa saa hii Gachagua alikuwa Moses. Ruto alikuwa Yesu. Sasa saa hii Moses na Yesu wamekosana. Sasa Moses na Yesu wamekosana. Sasa Moses anakimbiza Yesu. Moses akakimbiza Yesu, Yesu akakuja akaingia kwa boma yangu. Nikamuita Yesu akaitika, eh? Nikamwambia nani anakukimbiza? Ati Moses ndiye ananikimbiza. Mimi nikamsaidia, nikafukuza Moses. Sasa hii nimebaki na Yesu. Sasa hii Moses ananiambia ati Yesu mwenye aliamka asubuhi kwenda kumpigia kura akisema vitu kubwa kubwa, ati komera komera, tuwakora pene, sijui yomogoroki, sijui nanago komono.
Todhie tene. Ne asra. Nagoko. Nagoko muno.
My friend, nataka ni wamepaka wengine walikuwa nakula kidheri kwa line wakienda kupigia Ruto. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, sisi na Ruto, sisi wote ni nylon. Na nataka niambie Wakikuyu kitu kingine, ya kwamba uongozi ya nylon mmekuwa mkisumbua sana. Wakati Moi alikuwa president, mulijaribu kupindua serikali ya Moi. Wakati Ruto amekuwa president tena mnajaribu kupindua. Nyinyi president yenu ameserve vizuri sana.
Rungu raundi.
Moi ameserve akiwa kiwete. Sisi ndio tulikuwa tunambeba akienda kwa Joa Kibaki.
Kibaki. Kibaki.
Akienda kwa Joa tunamrudisha hivi. Hatukujaribu kupindua hiyo serikali. Uhuru alikuwa mlevi mpaka anaanguka.
Anakojoa.
Tukasupport hiyo serikali mpaka ikamaliza. Oh, Jaramogi alikuwa president, tukasupport vizuri Kenyatta akakuwa president hadi akamaliza tamu yake. Sasa sisi hii kabila yetu kidogo hii ati Nilot akisupport serikali ati hiyo serikali mbaya mnataka kuimpeach.
Ati kazi.
Nataka niwaambie, kwa sababu Wakikuyu wamebelieve ya kwamba hao ndio wako na numbers. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, namba naye mko nayo ya kura. Na Ruto si mjinga. Umejua Ruto tangu azaliwa hajawahi andikwa kazi yoyote. Yeye amekuwa tu akula siasa. Kwa hivyo Ruto ni ako very wise. Na Ruto hajawahi anguka kitu yoyote yenye amewahi kusimama. Hata nimesoma historia yake. Alisimama prefect akiwa class 5 alipita.
Alipita.
Na alipiga mwenye alisimama naye sana. Na akatangaza.
Akatangazwa.
Kwa hivyo Ruto hajawahi anguka sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, point number 1. Oh, tunashukuru president wetu William Samoei Ruto jinsi unavyofanya kazi, unafanya kazi vizuri sana, kwa sababu tumekuja kugundua William Samoei Ruto ndiye yako na utu ya ubinadamu. Wakati mapolisi wengine walitumiwa wakaenda wakaua kijana wetu huko Homa Bay ambaye anaitwa Juang, William Samoei Ruto alichukua simu yake akapigia baba ya Ojwang na akampigia pole na akatoa pesa. Alafu maslolana wengine wa Kenya wengine maslolana kama Rigathi Gachagua wanajaribu kusema ati yo baba wa Ojwang ametuusa, sijui bado tulikuwa bado tunataka kwenda maandamano. My friend, nataka niwaambie wa Kenya, mtu mwenye anaona baba ya Ojwang alifanya kitu mbaya, wewe pia uko na damu na wewe pia uko na mwili. Kufa tuone kama baba yako atakataa kuchukua pesa.
Yes.
Na nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba msijifanye hii matanga ni uchungu kwenu sana kutuliko. Huu ni mtoto yetu na hii ni matanga yetu, mtuwachie matanga yetu. Sisi hatukuja kulia Mount Kenya na hakuna siku tutakuja, kwa sababu kwanza matanga yenu hampikangi, mnapikanga tu mukimo na muthokoi. Kwa hivyo msijifanye mnalia hii matanga sana. Hii matanga si yenu, hii matanga ni yetu. Na kuna kitu kingine hapa sasa inaendelea, ati Wakikuyu wanataka kutukosanisha na mandugu zetu Waluhya na mandugu zetu wa Kalenjin, ma brothers na ma sisters. Sisi si makuzo, sisi ni ma brothers and sisters. Hadi sasa hii Mkikuyu anapigwa risasi akiuza mask town, Wanatweet, wanaweka kwa media ati ni Mjaluo kutoka Homa Bay, ati polisi mwenye amempiga ni Mkalenjin. My friend, tunajua hii kitu vizuri. Huyu alikuwa ni Wagedhomo. Hakuna Jaluo Mgedhomo. Hakuna Mjaluo Wagedhomo. Na it is my first time kuona Wagedhomo amepigwa risasi kwa maandamano. Kwa hivyo sasa hii Kenya inaendelea vizuri sana. Kama Kikuyu pia anaweza jua uchungu wa maandamano. Mjua sisi tumekuwa tukienda maandamano, tunapatana na kabila ingine kwa town. Iko na rasta chafu yenye inafika hapa. Ati wanaitwa business community, ati wanalinda biashara. My friend, nataka niwaambie, hata hiyo biashara yenye mmekuwa mkiuza hiyo ya dawa ya mende, sumu ya panya. Mimi pia sasa hivi kwa serikali, mimi pia ni business community. Mimi pia niende niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Na kwanza mimi sitaifanya venye Wakikuyu wanaifanya. Ati kutoka asubuhi mpaka jioni anaongea dawa ya mende, sumu ya panya. Mimi nitaweka uja na nina rekodi ya uja. Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Kwa hivyo msikuje town kuharibu biashara yetu. Sisi kama business community hatutaki maandamano town. Maandamano ndio nimesema Kenya tumewaruhusu kufanya maandamano. Lakini maandamano yenu ifike Githurai 45 kurudi nyuma. Hapo iko sawa. Mjua mmekuwa mkisema ati yao Wajaluo ni wajinga, wanaenda maandamano, wanabomoa vitu zao, wanachoma vitu zao, wanang'oa reli na reli inaenda kwao na kuwa wanaenda kuuza. Raundi nyinyi pia endeni muende maandamano kwa majani chai, muende maandamano ndani ya jaba, mung'oe hizo jaba zenu. Kwa sababu saa hii sisi, umejua sisi kama Wajaluo, sisi kama supporters wa Ruto, tulikuwa wajinga sana. Mimi mwenye alinichanua alikuwa tu ni huyu Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua ndiye alinichanua. Rigathi Gachagua ndiye alinichanua. Sisi tulikuwa wajinga sana. Sisi tulikuwa tunajua tukupiga kura, alafu naenda kwa barabara, maandamano na mawe. Na Rigathi Gachagua akuja akatuambia pana. Kwa serikali kuna kitu ambayo inaitwa shares ya kila community. Kwa hivyo sisi Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu ndiye alinichanua. Na nikakuja kujua kumbe serikali iko na shares. Na nikapewa share yangu. Ambaye share yangu sahi ni Mjaluo sahi ndiye anasanya pesa yote ya Kenya. Budget sisi ndio juzi tumesoma. Stima sahi sisi ndio tunawakisha kutoka Ugenya.
Nikakubalika.
Oh, loan hii yenye wakuu walikuwa wanapotea nayo, wanaenda wanakopa loan hapa kwa cooperative, wanakuja kujenga nyumba zenye hazina kabiru hapa chini. Alafu wanapotea na hizo loan. Sasa hiyo loan wiki Ombeto Paranya ndio Ruto ameweka sanyi. Kwa hivyo mimi sasa hii share yangu Ruto amenipea. Kwa hivyo hii ndio serikali inafaa nilale, hata nikilala kwa nyumba, mguu ilale ndani ya nyumba na mkono ilale nje na mawe ikilinda serikali ya Ruto. Kwa sababu umenipea share yangu. Ule mtu mwenye anaona serikali jampea share yake ni sauri yake. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, William Samoei Ruto hatutaki urudi tu term moja ati miaka 5. Tunataka uvunje katiba na uende mpaka uinue mkono useme uongozi umenitosha. Na ikikutosa pia tunakuadvise upe Chelin Ruto pia aendelee. Ikimshinda inue mkono apee msichana wa nini? Apee George Ruto.
Aendelee.
George Ruto aendelee. Mimi nataka tu uongozi ya Kalenjin. Na nataka tu mtu ambaye anaitwa Ruto. Bora uko tu na jina yoyote ya Ruto. Mimi niko sawa kwa serikali yako. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, mimi sikuwa nakupenda mara ya kwanza, lakini sasa hii nishakuzoea na nishakupenda. Sasa hii kukuchukia itakuwa ni vigumu kwangu sana. Na mimi najua Kenya kabila zote wako sawa na uongozi wa Ruto. Kabila moja tu ndio haiko sawa.
Mlima.
Hii kabila ambayo inavaa koti kubwa kubwa hii. Hii kabila ndio itaki uongozi wa Ruto. Na mimi nataka kuambia hii kabila. Nataka kuuliza hii kabila swali moja. Sisi kama Wajaluo tuliwafanyianga nini? Kwani tumekunia kwa nguo? Ati kila serikali tukiingia nyinyi mnatoka. Ya Kibaki tuliingia mkatoka. Tukaingia kwa Uhuru Kenyatta hadi mkakataa kupigia Uhuru Kenyatta kijana wenu kura. Ati juu ameungana na Wajaluo. Saa hii tena William Samoei Ruto nyinyi mlipigia kura. Mimi sikuwa nataka Ruto. Hii ni kitu yenye Mungu ndiye ameniletea. Kwa sababu mimi sikuwa nataka Ruto. Nyinyi ndio mliamuka mkasema komera komera.
Todie.
Twakora tene. Mkaenda mkapigia Ruto kura.
Kumbe vile bre.
Mkasema ati Ruto ni Yesu. Sasa Yesu alishapita.
Gachagua ni Moses.
Sasa hii Gachagua alikuwa Moses. Ruto alikuwa Yesu. Sasa hii Moses na Yesu wamekosana. Sasa Moses na Yesu wamekosana. Sasa Moses ana